Mimi naitwa Steven Asheri Mlowe, ni mkazi wa mkoa wa Ruvuma, kijiji cha Mkongotema. Mnamo tarehe 25 mke wangu alitoroka baada ya kutoka hospitali. Alipotoroka nilienda kuripoti kwenye ofisi ya kijiji, nilienda kuripoti kwa kitongoji. Nijaribu kuwapigia simu ndugu zake, wanasema nyumbani kwao hayupo. Mpaka sasa manake hajulikani aliko. Lakini kisa cha kutoka ni madeni ya VIKOBA. Alikopa hela shilingi 200,000. Baada ya kufika hapa nyumbani akaamua kukimbia deni. Kwa hiyo ameniachia watoto wanne, ambaye mmoja yuko sekondari form 1, kuna mmoja yuko darasa la 4, kuna mmoja yuko darasa la 6, kuna mmoja ameniachia ni awali ambaye ana miaka 4. Kwa hiyo hawa watoto wanateseka ni sana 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 kwa mtoto mdogo, kwa sababu alimtegemea sana mama. Mama ndio kwa msaada wake mkubwa. Sasa ninaishi naye mimi kwa muda mrefu sana, naishi naye kwa tangia tarehe 1 mpaka sasa hivi wanakaribia kutimia miezi miwili.
Ukiachana na jitihada za kumtafuta za kupiga simu kwa wazazi wake, kuna jitihada zingine ambazo umechukua labda kutoa taarifa kituo cha polisi?
Nilitoa taarifa kwa polisi kata wa Madaba ambaye anaishi kata Mkongotema, lakini akasema analishughulikia, lakini bado naona uwezekaniko kidogo unakuwa ni mgumu kwa sababu simu zake haipatikani hewani. Kwa hiyo nakosa msaada.
Ni umesema tarehe 25 ilikuwa mwezi gani?
Tarehe 25 mwezi wa 3 amefika nyumbani, na tarehe 20, tarehe 1 mwezi wa 4 ameondoka.
Alikuaga au?
Hakuniaga, ameacha ndani nimelala, na nilikuwa na wakati mgumu, nilikuwa nimeumia, nimetoka kupanda maharage miguuni, nilikuwa ninashindwa kutembea. Na ndio maana niliumia sana kupitia hilo, kwa sababu nilikuwa sina msaada wowote. Hata namna ile kwenda kuchota maji ya kupikia na wanangu nyumbani ilikuwa ni changamoto, mpaka wanisaidia majirani.
Ni mke ambaye mlifunga ndoa na mna muda gani?
Sijafunga naye ndoa, lakini nina miaka naye mingi. Nimeoa mwaka 2009.
Anaitwa nani?
Naitwa Debora Ali Mabene,
Baada ya kupiga simu
ambaye ni mkazi nyumbani kwake kabisa ni kijiji cha Itambo Lupembe, Njombe.
wazazi wake, ushirikiano ukoje baada ya kupiga simu kuwauliza kwamba yupo au hayupo?
Waza
Baada ya hapo, labda kuna usumbufu wowote kukusumbua kuhusu kudai labda mtoto wao?
usumbufu mimi wanadai, wasema wananichukulia sheria, lakini kuna dada zake, yupo mmoja anaishi Makambako huko, yupo mwingine anaishi Lupembe huko huko. Hawa wananizunguka, wanajua aliko, lakini wananizunguka, wanasema si hatujui aliko,
Kwa nini unasema wanakuzunguka?
kwa sababu wanapiga simu za kunikashifu mimi, wananikashifu, unaona. Kwa hiyo nikaangalia kusema hawa sasa hili swala nalijua, ila mimi hapa sijijui, kwa hiyo wananizunguka, sielewi chochote kile.
Yaani simu wanakukashifu, labda wanakuambia maneno gani? Yaani hizo kashfa labda.
Maneno anambia sisi bana, huyu dogo si hatujui aliko. Dogo si hapa hatujui aliko, mpaka leo hatuelewi aliko. Lakini kuna siku nilipiga simu, kupiga simu ya dada yake, nikaona anaongea kwa pembeni yeye. Yaani kama mtu anamseti yani anasikiliza kwa huyu yeye mwenyewe, huyu yeye mwenyewe bwana wako huyo. Umeona? Anaongea hivyo ni dada yake ambaye ndio ambako nategemea kama sio amemficha ni huyu aliyomficha hapa, anaishi wapi? Makambako. Umeona? Kwa hiyo nyumbani ameacha
Hayo madeni wakati ameenda kukopa alikushirikisha?
madeni, alinishirikisha, na alipofika mahali aliporudi hapa nyumbani kutoka safari, tukakubaliana kwa madeni tutafumaniana, tutafanyaje? Tutalipa. Na mimi nikasema mimi kwa mimi kutokana na watoto mimi nitahangaika nifanye nini? Nitalipa. Umeona? Akasema sawa. Lakini siku ya siku sina hili na hili, ameniacha mimi nimelala ndani, alikusanya ndani, mimi na usingizi unichukua, ali mchana akakusanya majira ya saa 5, akakusanya nguo zake na akaondoka. Umeona? Na kuondoka mimi nikaja kushtuka, watoto wananiambia mama ameondoka. Kuja kuangalia mle ndani naona nguo viatu vyake havipo, nguo zake zote hazipo nguo. Kwa hiyo nikasema anyway sio shida, mimi maisha nitaenda kuishi nayo kwa shida shida hivyo na watoto. Lakini sasa nikawa naumia sana mpaka sasa bado naumia kupitia nini? Mtoto yule mdogo, kwa sababu changamoto juzi juzi hapa kati sijajua kadi alitoka nayo, kadi ya pale alikuwa anatumia kliniki sawa, ametoka nayo. Sasa yule mtoto alikuwa ameumwa, nimeenda naye hospitali kule Majengo, ananiambia mtoto bana, hatuwezi kumtibu bila kadi. Umeona? Sasa nikawa tayari naumia hapa, nafanya fanyaje? Nikanunue dawa, muda mtoto mdogo unanunua dawa duka la madawa, huwezi kujua mtoto anaumwa nini. Kwa hiyo changamoto ziko ndani hizo.
Asante.
Neno lako nini la mwisho, labda atakapoona taarifa hii ambacho unatamani kumwambia?
Taarifa hii mimi neno langu la mwisho, naomba tu arudi nyumbani aende kulea watoto tuliokuwa nao. Lakini kama hatataka basi atajua yeye mwenyewe. Mimi nimeshafanya kingine hakipo. Kwa sababu mimi nilifikia mara baba yake kama jana nilitoa kuongea kwenye simu, lakini jibu aliyonipa hakunipa jibu zuri sana.
Ndugu zake pia unawaambia nini?
Ndugu zake mimi nawaambia walichokifanya sio sahihi, hawapo sahihi. Hawapo sahihi ndugu zake, mimi nasema kabisa hawapo sahihi. Kwa sababu kama walikuwa wapo sahihi wangeonyesha ushirikiano kwamba huyu mwenzio yupo huko kwetu. Lakini inasemekana kwa walifika, alilala siku moja na akatoka, ndio akakimbilia wapi? Kwa dada yake Makambako.
Wakati unaishi na mke wako, labda kuna hali yoyote ambayo inaonyesha kwamba labda ndugu wa mke wako labda walikuwa hawaifurahii labda hiyo ndoa, au mlikuwa ukiishi nao tu vizuri?
Au labda kulikuwa na migogoro yoyote baina yako wewe na yeye mke wako?
Tulikuwa tunaishi mimi migogoro yote haikuwepo. Tumeishi vizuri sana, lakini kuna dada shemeji yangu ambaye ni dada yake amempiga sana simu kipindi fulani hivi, alikuwa na mke wangu alipigiwa simu anaondoka na kuongea mbali. Kwa hiyo amemdanganya, yani kama mshawishi kwangu atoke abaki huko anatangatanga dada yake, lakini dada yake huyo anaishi yeye na watoto wake anakaa na bwana wake. Ndio hali halisi iliyopo, ndio hiyo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.